Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Hii ni Amkeni Amkeni kuelekea tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024 katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika chini ya Al-Hikma Foundation na Sheikh wetu Nuruddin Kishki. Leo tupo hapa katika eneo la Mbagala jijini Dar es Salaam kuweza kuzungumza vipi ambavyo watu wamejiandaa kuelekea katika siku hiyo.
Utakuwepo, nyama ni mwingi, utakuwepo hapo.
Ngoja nizungumze pia na wenzangu hapa ambao pia wataniambia jinsi gani ambavyo wamejiandaa. Bango lipo karibu yao sana. Bana vipi?
Safi blaza.
Kuelekea tarehe 24 umejiandaa?
Bwana, hiyo kwanza hiyo tarehe hiyo na kuchelewa kufika. Kifupi nimejiandaa fresh, nitatoka na wanangu hapa, tutakuja pale eneo la Benjamin Mkapa, mambo mengine yaendelee. Naona kuchelewa hiyo tarehe kufika yani.
Ba jamaa anasema tarehe yeye kwake inachelewa. Kwa upande wako ikoje?
Na hata mimi pia naona kuchelewa kabisa kusema kweli, kwa sababu nimejiandaa. Mwaka jana nilikuwepo na imani na mwaka huu pia namuomba Mwenyezi Mungu anijalie siku husika ili nifike, ili niweze kufika na familia yangu, mtoto wangu na mke wangu pia, ili niweze kwenda kuwasilisha hiyo siku kuwepo, kwa sababu natamani au namuomba Mwenyezi Mungu sana hiyo siku ifike mapema ili niweze kuwasili katika uwanja wa Taifa, ili niweze kufurahi na familia yangu, niweze kujionea mashindano ya Qur'ani. Unajua Waislamu sisi tunasikia raha sana, hata kama wengine si elimu ndogo, lakini tunafurahi sana tukisikia wenzetu wasoma Qur'ani. Unasikia? Kwa hiyo nafurahi sana na natamani siku itimie ili tuweze kwenda kufarijika ndani ya mioyo yetu. Ushafahamu?
Mzee wangu, nao kwa upande wake ikoje?
Mimi kwa upande wangu nashukuru Mungu sababu sisi ni Waislamu. Islamic dini, tunatangaza dini yetu ya Islamic dini. Tunashukuru tujumuike na wenzetu Waislamu. Naomba siku hiyo iwe ya neema na heri, Mungu anaongoze siku hiyo ikifika.
Lakini pia bado wapo wengine hapa ambao wapo kijiweni hapa na tunazungumza nao, nao pia wamejiandaa vizuri kabisa kuelekea katika uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 24. Kwa upande wako ikoje?
Mimi kwa upande wangu mimi nasema kwamba siku inachelewa sana. Kwa wale ndugu zangu wa kijiweni, ndugu zangu wa majumbani, kama mnanifuatilia na mtaniona, nasema kwamba tusichelewe kufika, tuwahi mapema City. Ingawa siku tunaziona zinachelewa, lakini tunasema tusichelewe kufika kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wetu sisi Waislamu.
Nadhani utakuwa umewasikia vizuri kabisa vijana wenzangu kutokea hapa Mbagala jijini Dar es Salaam kuelekea tarehe 24 katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika. Kwa Mkapa hakosi mtu, na safari hii inakuja kivingine kabisa. Qur'an ni kitabu cha ajabu.
Herufi moja, thawabu 10. Qur'an ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.